Bwana Yesu asifiwe. Hizi dakika sio salama sana, watu wana njaa. Tupungiane mkono. Nitajitahidi kwenda haraka ili basi tukale. Nichukue nafasi hii kumpongeza mkurugenzi wa idara ya elimu kwa kazi kubwa ambayo ameifanya pamoja na wenzake kwa ajili ya kuratibu mikutano hii. Hii mikutano ni ya muhimu sana, na mimi kwangu nawaletea swala la kitaifa, naam, ni swala la kiulimwengu, na wakati mwingine linaonekana kama vile linaweza likawa limepoa, na hasa baada ya kipindi cha COVID. Ni masuala ya HIV kwa wakati huu ikoje? Nitajaribu kuwapeleka katika survey ambayo ilifanyika mwaka 2022 na mwaka 2023. Kwa nchi nzima walikuwa wanafanya sampling mahali mahali, wanajaribu kufanya kuona mguso wa athari ya HIV katika nchi ya Tanzania na visiwa vya Zanzibar. Kwa nini nimewaletea nyie ambao ni wadau wa elimu? Takwimu zinaonyesha ya kwamba maambukizi sasa hivi ni makali sana kati ya miaka 15 mpaka 24. Na hii miaka ni miaka ya wanafunzi kuanza form 1, yani kuanza mwaka wa kwanza chuo kikuu na kuendelea mpaka kumaliza digrii ya kwanza. Sasa kwa kuwa sisi ni wadau wa elimu, tunapaswa tutengeneze namna fulani ya kuanzia hapa chini ili tuweze kuwasaidia watoto wawe makini wanapoendelea form 5, form 6 na mbaya zaidi wanapoingia chuo kikuu wanakuwa huru. Kwa hiyo hii ilipewa kichwa kinachosema This 2023. Hii neno this imefupishwa tu, inasimama baada ya Tanzania HIV Impact Survey. Na hali iko hivi, wakati wa ile survey kilichofanyika ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanazungumza na watu kuanzia miaka 15 na kuendelea. Na katika kufanya hivyo walizingatia vitu vifuatavyo. Walizingatia kuwashauri na kuwapima, lakini pia kwa wale ambao walikuwa wako wanaendelea kutumia dawa, walijaribu kuangalia kwamba wanazitumiaje katika hali ya usahihi. Lakini pia walijaribu kujua kwamba wana uwezo gani au uelewa kiasi gani wa jinsi ya kujizuia na maambukizi. Na mwisho wa siku waliangalia matokeo ya matibabu au huduma inayotolewa kwa wale ambao tayari walishaathirika. Kwa hiyo tutaweza kuiona takwimu jinsi ilivyokaa kadri tunavyoendelea. Sasa katika masuala ya HIV kuna maneno mawili tunapenda kutembea nayo, incidence na prevalence. Incidence ni matukio ya watu ambao wameathirika, yani maambukizo. Yani nikija sasa hivi hapa kwa mwaka huu nikafanikiwa kuwapima wote ambao mwaka jana walipimwa wakiwa hawana maambukizo, alafu mwaka huu nikawapima nikakuta maambukizo, ile idadi nitakayoipata ndio nitaita incidence, kwamba ni kesi nilizozipata nilizokuwa nategemea kwamba mwaka jana zilipimwa zilikuwa hazina shida, lakini mwaka huu nimepimwa nimekuta kuna watu wameambukizwa. Kwa hiyo idadi ya watu walioambukizwa, new infection, ndio tunaita incidence. Prevalence ni wale ambao Wapo tangu walipoambukizwa kule nyuma wanajulikana, pamoja na wale ambao wamepimwa. Kwa mfano mwaka huu kama ningepima nikiwajumlisha, ndio nasema kwamba nilipowapima hawa jamaa nimekuta miongoni mwao labda 30 wana magonjwa, nikiwa na wale naowafahamu na nisiowajua na niliowatambua siku hiyo. Kwa hiyo hiyo wanaita ni prevalence. Kwa hiyo hiyo tutatembea na hiyo maneno mawili, incidence na prevalence. Alafu katika matibabu ya HIV, wale wanaotumia dawa, ili tujue kwamba anatumia dawa vizuri, lazima tufuatilie kuona kitu inaitwa viral load, idadi ya virusi kwenye damu yake. Kwa hiyo tunategemea kwamba aliyetumia kuanzia miezi 3 hadi 6 yapungue kufikia kiwango tunasema viral copies katika mililita ya damu, tukute wako chini ya 1000. Lakini kusudi watu wanatakiwa wasome chini ya 50. Tukikuta kwamba chini ya 50, yani unapima kwa damu wanakuta iko chini ya hawafiki hata 50, tunasema yani hiyo wametumia dawa vizuri sana. Kuna wengine wametumia mpaka inakuwa haionekani, tunasema kwamba wamefika katika kipindi ambacho ni undetectable. Hawa watu tunasema kwamba tunawapongeza, wametumia dawa vizuri, na kwa asilimia almost 99 hawana uwezo wa kuambukiza tena wengine, yanakuwa ni free kabisa. Kwa hiyo wale watu ambao wanao HIV na akatumia vizuri mpaka ikasoma less than 50 viral load au ikawa undetectable, huyu mtu anaweza asiambukize mtu mwingine. Ndio maana unaona watu sasa hivi wanaishi sana, na kuna wengine mpaka sasa hivi wameoana mume na mke wote wameathirika, wanatumia dawa vizuri, lakini watoto wao wanawazaa hawana maambukizi. Tuko pamoja hapo? Sasa katika kipengele ambacho kinaenda kushughulika kufikia mwaka 2030, Shirika la Afya Ulimwenguni linakusudia kwamba kuwepo na maambukizi sifuri, zero HIV infection. Sasa kuna mikakati ambayo imeanza huko nyuma ambayo inatakiwa kufikia mwaka 2025 tuwe angalau, sasa ndio unaona hii slide katika sehemu ya mwisho inasema kwamba angalau tuwe na asilimia 95 na ingine 95 na ingine 95 zilizofanikiwa. Hizo nitazitaja ni nini? Katika kipindi ambacho wamefanya survey, imeonekana kwamba maambukizi mapya katika kipindi cha mwaka 2022 mpaka 2023 mwezi wa tatu, ile this ambayo tumeitafsiri pale, kulikuwa na maambukizi 0.18 asilimia, ambayo yenyewe ni sawa na watu 60,000 kwa mwaka walioambukizwa. Kwa hiyo katika kuhojiana ilikuwa ni kwamba ulipima mara ya mwisho lini? Ah, mimi nishawahi kupima, sikuwa na shida. Alafu akipimwa akakutwa anao ndani ya ule mwaka, tunasema kwamba huyu, hii ni kesi mpya. Na hivyo jumla wastani ya survey ilivyofanya, waliopatikana walikuwa ni 60,000 wapya ndani ya mwaka 2022 2023. Kumbuka kwamba ni kwa nchi nzima, Zanzibar na bara, kwa maana ya wale waliofikiwa na hawa watu waliokuwa wanafanya survey. Haimaanishi kwamba ni population yote ya Tanzania. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo kati ya hao wanawake, zingatia miaka 15 na kuendelea, wanawake wao walichukua asilimia 0.11, lakini yaani wanawake ilikuwa ni 0.24, wanaume 0.11, ikiwa na maana kwamba maambukizi yameonekana yako juu kwa wanawake kuliko kwa wanaume. Tunajaribu kuangalia sababu baadaye. Lakini kipindi hicho wakati hawa walipokuwa wanapimwa wote, walionekana kwamba ni wastani wa asilimia 4.4 wenye maambukizi tayari, waliojulikana wakati huo pamoja na wale ambao walikuwa wanayo tayari wakiwa wanajijua wako kwenye dawa, ambao ni takriban ya watu 1,548,000. Ni watu wengi sana. Survey, kumbuka, haikugusa kila mtu, ni lile kundi lililofanywa survey katika mikoa hii kwa ujumla wake.
Sasa kiwango cha uwepo wa HIV ni kikubwa kwa wanawake ambao wao wanachukua asilimia 5.6, lakini wanawake ni 3.0. Tuko pamoja? Yaani walio na maambukizi ambao tayari wametambulika kwa wanawake wanachukua asilimia 5.6, wanaume 3.0. Hapo mwanzo nimesema kwamba waliokutwa na maambukizi, yani prevalence ya wakati huo, kama unafanya cross section unakuta watu wako labda milioni 1 kwa kata hivi, kwa chukua wote hao ukawapima, utakachokipata kwa mfano sasa katika hawa 1,548,000, hao ndio wamechukuliwa. Wanapoanza kuainishwa inaonekana kwamba wanaume ni wengi zaidi, wanawake ni wengi zaidi kuliko wanawake kwa asilimia ambazo zimetajwa hapo. Tumeelewana? Sasa katika hao ambao wamekutwa wana maambukizi ya HIV na wao walipopimwa kuangaliwa kwamba wametumia vizuri kiasi gani ili kushusha kiwango cha maambukizi, ikaonekana kwamba wanaofahamu kwamba wameambukizwa na wako katika matibabu ya dawa hizi za kufubaza makali ni asilimia 78. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna asilimia hapa kama 22 hatujui wako wapi, hawatumii. Alafu miongoni mwa hawa ambao wanatumia, asilimia 80.9 ambao ni wanawake na asilimia 72.2 ambao ni wanaume, wao ndio ambao angalau wanajitambua miongoni mwa watu ambao wana maambukizi. Kwa hiyo tuna changamoto hapa kwamba watu wanaweza wakapimwa wakaonekana wana shida, wengine wakaamini na kuwa waaminifu wakatumia matibabu, lakini wengine wakaendelea kuwa na mashaka au wakaamua kukana kwamba mimi haiwezekani, na hivyo wakaendelea kuishi bila kutumia matibabu. Sasa tuweze kuweka vizuri kidogo katika maambukizi haya, yaani uwepo wa wagonjwa au walioambukizwa HIV, tuangalie kati ya umri na jinsia. Sasa hapa inasema kwamba katika wanawake wao ni kati ya asilimia 0.8 au ni miaka 15 mpaka 19, wao wamechukua 0.8, miaka 15 mpaka 19. Jaribu kuangalia miaka 15 mpaka 19, ina maana hawa tayari walishachangamka. Sasa narudi kwenye shule, mwanao huko mashuleni walio wengi ni hao waliopevuka hivi karibuni, miaka 13, 12, 14, 15. Sasa unaanza kupata picha ya kwamba kumbe hata kule ambao hasa kuanzia sekondari form 1 na kuendelea tunao asilimia 0.8 mpaka sasa hivi wenye maambukizi ya virusi kulingana na survey hii. Alafu kuna wale wa miaka 45 mpaka 49. Hapa hatuna wanafunzi, lakini tunategemea kwamba hata miongoni humu kuna watumishi wa aina mbalimbali ikiwepo na waalimu ambao wanachukua hii asilimia 13.0 katika watu ambao wana maambukizi. Au tukija katika wale wa miaka 40 mpaka 49, hawa wanaonekana miongoni mwao, ukikata pale katikati kuna miaka 15 mpaka 34. Hawa ndio wengi. Kwa hiyo maambukizi sasa hivi ni makali, na watu ambao wanao sasa hivi ni miaka 15 mpaka 34. Na sasa hizi takwimu ngoja niziache, nitaziweka kwenye figa vizuri huku mzione katika hili jedwali hili. Hili jedwali au grafu hii itatusaidia kidogo. Hapa tunaona kwamba kuna umri hizi hapa ni umri wa miaka ya watu huu hapa. Hawa ni wana wa kike, hawa ni wanaume. Kwa hiyo katika utafiti huu, hii prevalence, yani uwepo wa HIV miongoni mwa watu wazima wa miaka 15 mpaka 19, wanawake ni asilimia 8 na 0.8, wanaume 0.3. Miaka 20 mpaka 24 1.8 ni wanawake na 0.9 ni wanaume. Miaka 25 mpaka 29, asilimia 3.2 ni wanawake, 1.8 wanaume. 30 mpaka 34. Mkifuatilia vizuri hapo mnaona zinaongezeka hizi asilimia, mnaniona eh? Hizi zinaongezeka, baadaye zinaanza kupungua. Kwa hiyo hawa hapa miaka 30 mpaka 34 wanawake ni asilimia 6.6, wanaume 2.1. Miaka 35 mpaka 39 wanawake ni asilimia 9, wanaume asilimia 4. Miaka 40 11 6. 45 mpaka 49 13 6. Kwa hiyo miaka 45 mpaka 49 hapa ni shughuli. Halo? Tuko pamoja eh? Hapo ni shughuli ambako wengi wanaangukia miaka hii sasa hivi mliokaa humu ndani. Wachache wako kwenye 35 mpaka 39. Alafu 50, 54 hawa ni 11 wanaanza kupungua, hawa 8 wanaanza kuongezeka. Umeona eh? Hawa katika survey hii, katika kuhitimisha, ilionekana kwamba hao wanaume miaka 50 mpaka 54 ndio waliowaathiri sana wanawake huku, kwa sababu hawa ndio wana pesa, hawa ndio ambao yani sasa wanaanza kuwachoka wanawake wao, wake zao, wanaanza kuangalia dogodogo, na hasa mkizingatia kwamba sisi wanasayansi tunajua ya kwamba mwanaume hamu ya kujamiana huwa inaendelea kuwepo kwa muda mrefu kuliko wanawake. Au wanawake hawa kuanzia hapa 40, 44 kwenda 45 kwenda 49 wanaanza kupoa. Hawa wako shughuli bize na watoto, wako shughuli bize na maisha, tutaishi nje, tuko kwenye nyumba ya kupanga, yani mambo mengi, lakini pia na mabadiliko ya kimaumbile, hormones zinaanza kuyumbayumba kidogo. Kwa hiyo watu hawa hapa katika ile kukutana na mume wake kunapungua, hana shauku, hawezi kumwamsha nini. Kwa hiyo mwanaume ndio anakuwa mwanzilishi kama anahitaji. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo mwanaume asiye mwaminifu hapa anaomba nyumbani pamechoka, akiwa na miaka 50, 54 anaanza kusaka dogodogo huku. Halo? Takwimu ndivyo ilivyokaa hivi. Tukija katika takwimu za kimkoa, ile tulikuwa tunaangalia za jinsia, miongoni mwa miaka 15 na kuendelea kwa bara, yani sisi maambukizi ni 4.5, kwamba tumechangamka, lakini visiwani ni 0.4. Lakini sasa hapa nako kuna namna ambayo ilikuja kuonekana ile ni nchi ya Kiislamu, wana mambo fulani ambayo unalazimishwa usizini. Tuko pamoja eh? Sisi kwetu tunakuwa watu wa demokrasia huru zaidi na dini zetu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi maambukizi bara ni makubwa zaidi kwa asilimia 4.5 ukilinganisha na wenzetu wa visiwani asilimia 0.4. Lakini pia katika mikoa, mkoa wenye maambukizi makubwa ni Njombe, yani waliopo prevalence, yani wako, yani tayari, yani ukienda kwa chota wana Njombe wote, alafu ukawapima unakuta asilimia 12.7 wanayo. Halo? Sasa nyie ambao msimu mkaanza kusema sasa Njombe kulikoni? Hapana. Lakini mkoa ambao umejitahidi kuwa na maambukizi machache katika survey hii, sawa eh? Ni Kigoma ambao una 1.7. Unaona wanajipigia makofi. Wakiani wako wanapeleka. Lakini kuna mikoa ambayo inaonekana kwamba iko juu ya asilimia 9.0. Mbeya, Iringa na Njombe yenyewe. Kwa hiyo hii mikoa imekuwa na historia huko kwa muda mrefu, lakini kumbuka kwamba ni mikoa ambayo iko karibu na boda, kuna mabasi mengi, kuna magari mengi yanapita pale, kuna biashara nyingi zimechangamka. Kwa hiyo maeneo haya yanakuwa na changamoto. Ila Zanzibar sasa ukiangalia Zanzibar, ukienda Pemba kaskazini, wao ni wastani wa 0.2. Alafu Pemba Kusini, Unguja Kusini 0.8. Hawa wako kidogo chini, wana vihofu hofu fulani. Kwa hiyo kwa bara na visiwani inaonyesha hivi. Hapa ni 0.2, hapa ni 12.7. Huku ndiko Njombe iliko, huku ndio Pemba Kaskazini iliko. Kwa hiyo ukiangalia hapa utaona Njombe imekolea kidogo, inakuja Mbeya, inakuja Iringa, afu huku mikoa mingine unaona kidogo inakuja 4, 2 na nini. Kwa hiyo utaona mkoa wako jinsi ulivyo, lakini ndio hali halisi jinsi ilivyo ya jinsi ambavyo tuna nini. Kumbuka nazungumzia habari ya dunia kupitia Shirika la Afya Ulimwenguni inakusudia kufikia mwaka 2030 kuwe na maambukizi sifuri. Sasa haya maeneo tunaangalia sisi Tanzania tunamuduje katika 95 95 kufikia 2025. Hawa ambao tumeangalia asilimia zao kubwa ikiwepo na Njombe, ikiwepo na Mbeya na wapi, wote kwa pamoja tunaangalia, je, kwa kuwa wengi wanajifahamu, je, wanatumiaje dawa ili kuhakikisha kwamba wanashusha kwa umri na jinsia? Miongoni mwa watu wazima miaka 15 na kuendelea hapa Tanzania tunaona ya kwamba wanawake wanajitahidi kutumia vizuri ni asilimia 54.5 kati ya miaka 15 hadi 24, na hawa wanafika mpaka asilimia 87.3 wakiwa wanamudu. Lakini pia tukija kwa upande mwingine, kwa wanaume na wao wako nyuma kidogo, wao ni asilimia 57. Hizi takwimu tuzisummarize hapa hivi hapa. Sasa hapa tunachukua hizi tunaita viral load suppression, uwezo wa kupunguza virusi kwenye damu kwa kutumia matumizi ya dawa kwa umri, wanawake na wanaume. Wanawake kati ya miaka 15 hadi 24 wanamudu kupunguza kwa asilimia 54, lakini wanaume ni asilimia 71. Maana yake ni kwamba wanawake kati ya miaka 15 mpaka 24 bado wana changamoto ya kuweza kutumia kwa uaminifu, hawajafanikisha. Lakini wanaume wanaonekana hawana aibu sana, wanaenda na kuchukua dawa wanatumia kwa hapa. Miaka hii kadhalika, wanawake ambao wameanza hapa ni wakati wa uzazi sana. Kwa hiyo hao wakienda kliniki wanapimwa, wanaonekana wenye shida, wanashauriwa, wanaanza kutumia dawa. Kwa hiyo wanaonekana ni waaminifu kufikia umri huu, wanaanza kutumia asilimia 76. Lakini wanaume wanaanza kupungua kwa sababu wanaanza kugoma kwenda na wake zao kliniki. Na miaka 35 mpaka hapa nao pia waaminifu wa wanaume wanaanza kuongezeka kidogo kwa sababu wanaanza kukomaa akili yao, wanaanza kuzoea. Kwa hiyo nao wanaanza kwenda tena na hawa. Inapofika hapa inaongezeka zaidi, maana hawa ni watu wazima, wanaanza kusema sasa ni wao na liwe, maana imeshatokea, imeonekana wanatumia zaidi na hawa. Miaka 55 hadi 64 hawa ni wapambanaji 84 na 80 na hii hapa, ila 65 wao wamepambana sana. Wanawake wanakuwa asilimia 87, wanaume 92. Kwa hiyo umri wetu unachangia namna ya kuonyesha kwamba kumbe kuna ukomavu wa kusema nimekubali au bado sijaelewa vizuri. Tuko pamoja? Tunaelewana jamani, au nawachanganya? Hii ni shida ya takwimu sasa, huwa inasema. Sasa hawa ambao sasa kimikoa ambao ni wako positive na wanatumia, tunapata katika picha hii 65.8, 93.5. Hii inatuambia kwamba kuna mikoa ambao ni wapambanaji kutumia vizuri, Njombe. Halo? Sasa msicheke, maambukizi ni madogo sana Njombe sasa hivi, kwa sababu wale waliokuwepo walikuwa naangalia walioambukizwa mwaka huo na wale wanaotumia, inaonekana kwamba wanatumia kwa uaminifu. Kwa hiyo uwepo wao wanakuwa ni wengi kwa sababu hawafi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo prevalence inaendelea kuwa kubwa Njombe, lakini Incidence, maambukizi mapya yako chini. Kwa hiyo takwimu zinaonyesha ya kwamba pamoja na kwamba wao wameathirika sana, wengi wako humo miongoni mwao, lakini wamekuwa ni waaminifu kutumia matibabu. Kwa hiyo wamepunguza na waambukizani sana. Kwa hiyo ndio habari njema kwa watu wa Njombe na sehemu zile zilizokolea hizi sehemu hizi wao watatumia vizuri dawa. Lakini wasanii kidogo ni wako kwenye sehemu hizi, hawa humu ndio watumii vizuri hawa ambao sasa hawa kama watumii vizuri wanaambukiza wengine. Tuko pamoja? Nakaribia kumaliza. Kwa hiyo 95 95 95 hizi tatu maana yake ni hii sasa. Inakusudiwa kufikia mwaka 2025 tuwe tumefanikiwa asilimia 95 kuwatambua wote ambao wana maambukizi ya HIV. Kwa hiyo wote kama inawezekana tupimane kadri iwezekanavyo, angalau tufikie asilimia 95 ya wote tuwe tumepima kujijua hali zetu. Hiyo ndio 95 ya kwanza. 95 ya pili, wale wote ambao wameshapimwa na kujulikana wana maambukizi haya tayari, basi miongoni mwao asilimia 95 wawe waaminifu, watumie hizi dawa, wakubali kutumia dawa. Kwa hiyo 95 ya pili, hawa wote waliotambulika watumie dawa, maana yake. 95 ya tatu, miongoni wanaotumia dawa, yani waliokubali sisi sasa tunatumia dawa, angalau asilimia 95 watumie kwa uaminifu kiasi cha kufanya maambukizi hayo idadi iwe ndogo chini ya 1000 katika mililita. Wangapi tumeelewana mpaka hapo? 95 ya kwanza, tujuane wote angalau kwa asilimia 95 kwamba tuna maambukizi au hakuna. 95 ya pili, tuliojuana kama tuna maambukizi, basi miongoni mwetu asilimia 95 tutumie dawa. 95 ya tatu, wale wote wanaotumia dawa angalau wawe waaminifu kiasi ya kwamba watumie vizuri ili washushe chini ya 100, nani 1000. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo wakati wanapima katika hii survey ya mwaka mmoja, waliojulikana Tanzania kwa kupimwa ni asilimia 82.7 kati ya miaka 15 na kuendelea. Hii inatuonyesha kwamba bado wengi wanakwepa kupima ili kujua. Kwa hiyo kuna asilimia kufikia 95 hatujafikia, tuko 82.7. Lakini pia hapa inaonekana kwamba wanawake wanajitahidi angalau wamefikisha asilimia 84.8 kupimwa, ila wanaume bado wanasuasua, wao wamefikisha 78.4 katika kutambua kwamba wamepimwa. Tuko pamoja jamani? Tukija miongoni mwa hao ambao wamejulikana, asilimia 97.9 wanatumia dawa. Bwana Yesu asifiwe. Wamevuka lengo. Lakini waliotuvusha lengo ni wote wanaume na wanawake. Wanawake 98, asilimia 98.4, alafu wanaume 96.7. Kwa hiyo hapa hawa wanajitambua, na kwa kufanya hivyo katika kupunguza uwepo wa virusi katika damu, hapa tunaita viral load suppression. Hapa wanaume ni 92, wanawake ni 94. Kwa hiyo wanawake wamebaki na 0.7 kufikisha 95 kabla ya 2025. Wanaume wamebaki na kama 90, wamebaki na 3.1 kufikia 2025. Kwa hiyo kwenye utumiaji wa dawa inatupa habari njema ya kwamba wengi akishaambiwa akatambua kwamba na HIV anakuwa mwaminifu, anatumia dawa kwa uaminifu. Hawa kumbuka, ni miongoni wanaotumia, sio waliogundulika. Waliogundulika tuko chini, wanaotumia ndio ambao wanaonekana kwamba wamejitahidi, na takwimu ndio zinaonyesha hivi sasa hapo ambapo utaweza kugundua kwamba huwa inasema tu wanawake hawa Hawa ni wale ambao wamepima na kujulikana wamefikia 84%, wamepungua kwenye 95. Hawa ni wale ambao walijulikana lakini wametumia dawa kwa uaminifu, wamefikisha 98, wamevuka lengo. Na hawa ni wale ambao wamepunguza, wametumia kwa uaminifu mpaka virusi vimepungua ni 98.9, bado kwa asilimia kadogo tu. Wanawake wamejitahidi. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume waliojitokeza kupima ni 78. Miongoni mwa waliojulikana wamevuka, wametumia kwa uaminifu ni 96. Lakini katika 96 waliotumia kwa uaminifu kabisa ili virusi vishuke ni 92. Kwa hiyo wamepungua kufikia lengo. Kwa hiyo jumla wastani inatupa huu 82.7 wamekubali kupima wanaume na wanawake, 97.9 tumevuka lengo, 90.3 tumepungua lengo. Hii maana yake ndiyo 95 ya kwanza, 95 ya pili, 93 5 ya tatu. Sasa conclusion ni nini tulichojifunza hapa? Tumejifunza kuwa katika mwaka huo maambukizi mapya wakati wa utafiti yalikuwa ni 60,000. Alafu kumeonekana kwamba kuna wimbi kubwa la tofauti kati ya watu miongoni mwa umri na jinsia na maeneo kama tulivyoona ramani zetu hapo. Lakini visiwani kule inaonekana kwao waliopo na maambukizi katika survey ni chini ya 1%. Kwa hiyo kule kiasi fulani wana usalama. Lakini katika wale wanaotumia matibabu tumeona kwamba tumejitahidi kupunguza, sitarudia sana pale, lakini tu niseme kwamba kuna mafanikio tuliyopata kubwa hapa kwenye 95 ya katikati, lakini tuna kazi moja kubwa. Tunaambiwa kwamba hawa wanaume hawa wameshindwa kufikia lengo hili kwa sababu ya katika utafiti inaonekana kwamba hawa wanakwepa kuwaambia wenzi wao. Umenielewa eh? Wanatumia kisirisiri. Na kwa sababu wanatumia kisirisiri, ni vizuri sana sasa hivi sisi ambao tunaenda kule tuwasaidie kuwa wawazi. Mwanaume akijua, mwanamke akijua, wote wakajua, waambiane, wanaweza wakasaidiana. Sasa nini kifanyike? Namba moja ni kuhakikisha kwamba tunajitahidi kuongeza juhudi za kupima ili kwamba itusaidie kwa wale waliopima tuwaingize katika matibabu, ili kwamba kama wataingia wengi au wote waliopima na wakapimwa kwa uaminifu, inawezekana kuzuia uendelevu wa kuambukizana. Lakini pia tuongeze juhudi za kuwasaidia watu katika namna ya kufahamu namna ya kujikinga, na hasa njia moja kubwa ni kujiepusha kufanya mambo ya uzinzi. Kwa hiyo kufikia mwaka 2020, 2020, 2030, 2030, bado tuna miaka sita, miaka sita. Jamani, Shirika la Afya Ulimwenguni shauku yake ni kuwe na maambukizi sifuri. Bwana Yesu asifiwe. Hizi takwimu zinatusaidia sisi kuona kwamba tunapambanaje. Ujumbe wangu mkubwa, sisi kama wadau wa kukaa na vijana ambao ndio wameonekana kwamba sasa hivi wana maambukizi makubwa kuliko watu wazima kwa vijana wa kike. Alafu watu wazima chonde, sisi wa miaka 35 mpaka 40 na kitu 50 huko, baada ya kuanza kupata shekeli, tutulie. Bwana Yesu asifiwe. Maana waliopo chuoni katika takwimu walikuwa wanazifanya, ilionekana kwamba wengi walipobanwa sana katika kuhojiwa wameambukizwa na watu wazima walioko kazini, tena wenye wake zao. Tuko pamoja? Sasa ukienda vyuoni kuna lecturers, kuna wale ambao maofisa wanaofanya kazi sehemu mbalimbali. Na ninapofunga hili swala ambalo nimesoma katika hii survey, mimi nilikuwa Misufini wakati wa polyclinic pale tunaanzisha, nilishangaa kitu kimoja ambacho wanafunzi wengi walikuwa wanapima pale, wale ambao ni wajawazito, hatukuwapima wengine tu.
Wengi sasa hivi mwaka wa kwanza, wa pili wanapata mimba chuoni. Na kupata mimba chuoni maana yake ni kwamba yuko mchangamfu kwenye mambo ya kujamiana, si ndio maana yake? Na maana yake ni kwamba hakuna kinga aina yote inayotumika, ndio maana anapata mimba, si ndio? Wakija ile kupima HIV ni compulsory wakati wa kufungua kadi ya kliniki, lazima upime kwa ajili ya kuzuia mtoto kuambukizwa. Huko tulienda ndani sana, kulikuwa na namba ya kutosha. Nilipokuwa nauliza wenzangu wanasema yani mimi ndio liko hivyo. Kwa hivyo ninavyoongea, vyuoni kote umeshapita kufanya survey, vyuoni vyokote. Kuna vyuo vingine ukifika unaenda kupima. Sio kwamba kufanyaje, wanataka kuona tunawasaidiaje watu hao. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, 95 95 95 by 2025 ni ya kwetu sote, tufikie pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zero HIV infection by 2030 inatuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe na mimi tuko na watoto. Nimeongea hivi, tunao shuleni lakini tunao nyumbani. Akija tumekaa tu tunawaangalia, tutakuwa tuwashauri. Bwana Yesu asifiwe. Nimetumia muda mwingi lakini Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza. Itatusaidia. Asanteni sana.